Yes, mtazamaji wa Bona TV, tupo kwenye kitchen party ya Nandy. Linasanga sasa hivi anajiita Lina Africa, tuko naye hapa. Lina, hivi kwa nini kutoka Linasanga mpaka Lina Africa?
Yeah. Ni kwa sababu tu ya kulingana na itilafu ambazo zilitokea kupitia akaunti yangu ya Instagram, sababu watu wengi sana wamekuwa wakitumia jina la Official Lina, na naongelea mahaka ambao waliweza kunisababishia ikawa ni ngumu kwangu kuwa verified. Umeelewa sio? Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa ananisaidia kufanya verification aliongea na watu wa Instagram, wakamwambia nibadilishe jina ili waweze kugundua utofauti kati ya Official Lina na kwamba wale Official Lina sio mimi, ni watu wengine ambao labda wamejaribu kutaka kutumia akaunti yangu ya Instagram vibaya.
Tuzungumzie kitchen party ya Nandy. Nandy leo anafanya kitchen party, anaenda kuingia katika ndoa. Miongoni mwa mastaa wengi ambao wamejitokeza, na wewe ni mmoja wapo. Nini ambacho kilikusukuma ukasema leo hapana, wacha nipange ratiba zangu, lazima niende kwenye jambo la Nandy?
Kwanza nisiwe muongo, mimi nampenda sana Nandy, namkubali na nimeadmit kwamba namkubali kwa sababu ni kati ya wasichana au wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri, wanajituma na vile vile wana roho ya kipekee. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ndio maana unaona chochote ambacho kinahusika kuhusu yeye nitajitahidi niweze kuparticipate kwa namna yoyote. Hiyo ni kutoka moyoni mwangu. Cha pili pia nimetaka tu kuja na mimi kunusanusa kidogo, si unajua? Inaweza ikatokea bahati.
Au kwa inaweza kutokea bahati? Haijawahi kutokea bahati Lina.
No, zinatokea lakini nafikiri labda sio wakati sahihi. Yeah, sio wakati sahihi, sio mtu sahihi. Umenielewa? Na labda sio mipango ya Mungu kwa wakati huo. Kwa hiyo hivyo, so hivyo ndo naweza nikasema ni vitu viwili ambavyo vimenifanya mimi kuweza kuwepo hapa na kuweza kushiriki au kusherehekea pamoja na Nandy.
Ni mara ngapi watu washajitokeza kutaka kuja kukuchumbia uwe mke halali na wewe ukakataa?
Mara nyingi, lakini mpaka nakataa, ujue naona huyo mtu bado sio mapenzi ya Mungu. Yeah.
Ni kweli wanasema kwamba Lina anapenda wanaume wenye six pack, ma handsome boy, ma brother man.
Mimi napenda mwanaume bora kwangu. Awe mwembamba, awe mnene, awe ana six pack, awe hana, awe mfupi, awe mrefu. Mimi ninachohitaji ni ubora, upendo, mwenye upendo. Umenielewa sijui? Basi mimi siangaliagi physical appearance hata siku moja. Ila kwa sababu physical appearance sio kitu ambacho ndo naweza nikaenda kuishi nacho mimi. Tunaangalia ule utu. Kwa hiyo naangalia mwanaume mwenye utu. Utu unabeba kila kitu. Unabeba upendo, unabeba huruma, unabeba shukrani, unabeba kila kitu. Kwa hiyo huyo ndo aina ya mwanaume ambaye mimi namtaka. Nimeangalia sana physical appearance, labda rangi. Mimi napenda wanaume weusi. Maniga.
Maniga waga na sifa gani Maniga?
Mimi ndo napenda, yani mimi ndo navutiwa nikiona mwanaume mweusi mweusi, yani. Yeah, mimi
Yule ambaye ulikuwa unampost yule mwenye six pack hivi gym gym sana, penzi limeishia wapi?
jamani, kwani mimi nimewahi kuandika kwamba yule ni mpenzi wangu?
Lakini ulikuwa unampost, sasa hivi kama vimepungua.
Na hamna, ni mwanangu tu, yani mimi namposti mtu yeyote ambaye najua nipo naye karibu. Kwa ni mtu wangu wa karibu tu hivyo.
Okay, Lina, siri gani ambayo inamfanya ukizungumzia wasanii wa kike ambao watakupa burudani wakiperform live, lazima Lina utamtaja? Unadhani una nini?
Ni kipaji tu baba yangu, ni kipaji. Namshukuru Mungu kwa kipaji alichonipa. Kwa hiyo ni kipaji tu. Yeah.
Uongo dhambi, tuongee katika nafsi yako. Unaitamani ndoa sasa hivi au bado?
Naitamani tena, naitamani haswa. Ndio maana nimekuambia nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza pia kunusanusa ule upako. Nani anaweza katuambukiza?
Ushai kuwaza ukasema jamani, wanakuja tu na baki nao lakini hawajataka kutangaza ndoa. Mungu basi bariki.
Nisiwe muongo, hamna mwanaume ambaye nimewahi kutoka naye hajatangaza ndoa.
Lakini mara ya mwisho kuna vitu ambavyo mimi nakuaga sipendezwi navyo. Kwa hiyo ndo najikuta naacha yani.
Okay, sasa hivi tumeona wasichana wengi sana wamekuwa wakizalilishwa kwenye mitandao, hususan labda kwa video za utupu ambazo wenyewe wanakuwa hawajui kama wanarekodiwa. Sawa, Nandy ni kioo cha jamii, watu wanakuangalia. Labda ulishawahi hata nyuma kwa mpenzi wako kumtumia video kimapenzi tu, lakini labda ukawa na wasiwasi nazo kwamba naye ataweza kuzitoa.
Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye niko makini sana na faragha. Sipendagi sana faragha zangu kuwa vyovyote. Hata boyfriend wangu, hata maex zangu wanajua. Akiniambia baby naomba unitumie video, nakataaga. Hiyo ndo nature yangu, niko hivyo. Siwezi. Yaani by nature tu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Waga napendaga sana faragha ibaki kuwa faragha. Kwanza hata maex zangu pia wanajua ni mtu ambaye sipendi video calls. Wananiambiaga wewe utakuwa na mambo yako, sio? Naambia fine, lakini huyo ndo mimi. Sipendi video calls. Kwanza sio tu kwamba, sio kwamba naona kwamba uniamini, hapana. Lakini tuna mambo mengi. Tunakunywa, umeelewa? Bahati mbaya muda ule inakuwa sio akili yako. Tu anakupigia simu ni mwanaume wako unampenda, unamuamini. Uaminifu ni kitu kikubwa sana na ndio kitu ambacho wala kinatuharibia sana. Kumwamini mtu kirahisi. Najikuta najiachia kwa sababu nimekaa naye labda miaka mitatu minne. Hakijawahi kutokea chochote. Kwa hiyo nimejiachia kwake, namuamini. Umeelewa? Kwa hiyo najikuta najiachia. Ndio maana nasemaga kwamba labda mimi najijua udhaifu wangu uko sehemu fulani. Najaribu kucheza na udhaifu wangu. Sitaki ni sitaki. Kama unaona wewe kuwa na mimi bila video call haiwezi, niache, nenda.
Ishatokea mara ngapi labda wanaume kukuomba video zako?
Mara nyingi sana nisiwe muongo. Nitumie video sio nataka nione nyonyo. Tumie video sio nione nini? Nione paja, sio nione nini? Mimi naambiaga tu siwezi. Kwa nini kutumia? Wewe mimi si mwanamke wako. Paja langu si unalijua? Unataka nikutumie ili iweje? Ukinihitaji nifuate, tuonane.
Ulishawahi kuona labda ulienda kwa mpenzi wako ama alikuja kwako afu ukahisi labda anarekodi kitu?
Hapana, kwa sababu kwanza nikiwa na mahusiano na mtu mostly hata tukiwa tunaanza, waga mimi ndo napenda nimuite mimi eneo langu, sio yeye aniite eneo lake, kwa sababu siwezi kujua kule amenitegeshea vitu gani. Lakini kwangu najiamini, naamini kabisa tuko safe. Sio lazima kwangu nyumbani, hata kama tutakutana sehemu nyingine. Naongelea mpenzi ambaye labda ni mwanaume wangu, labda ambaye ndo nataka kuanza naye mahusiano. Maana ni tafsiri hiyo, isije kaonekana kwamba kila mtu yule mtu ambaye najua okay, labda nimempenda, amenipenda, tunataka tutengeneze maisha. Lazima kuna mwanzo, mwanzo hauwezi ukaa tu. Kuna mwanzo ule lazima mjuane mnini hivyo. Kwa hiyo mostly waga napenda kumtengenezea mazingira yangu mimi kuliko yake zaidi, kwa sababu nakuwa simjui wala sijui ana intention gani kwangu.
Ongea na mtu wako ambaye uko naye, mpenzi wako wa sasa, kuhusiana na jambo hili la ndoa jamani.
Amna, kwani si inajulikana mwanamke kuolewa ni wajibu, ni haki. Mimi natakiwa niwe na familia. Kwa hiyo nafikiri yeye anajua kitu gani kinatakiwa kifanyike. Siwezi kumlazimisha nioe nioe, a. Na siku zote hutaki kuforce vitu. Acha vitu vitokee, viende kwenye flow. Na acha Mungu mwenyewe afanye kile ambacho amekupangia. Usilazimishe kushuka kituo ambacho sio hicho. Wewe unaenda Mbagala wala ushikie Ubungo ili iweje? Yes, subiri destination yako ifike ndo.
Chochote cha kumalizia kwa Nandy na Billnass.
Mimi nawatakia kila laheri katika ndoa yao. Naomba wao kama wasanii wenzetu ikawe ndo mfano wa sisi wengine kuona kwamba ndoa ni jambo jema na lenye baraka. Hivyo tu, nawapenda sana. Mungu awabariki.
Na sisi tunakupenda kwa kuja.